Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, wewe ni matokeo ya kile unachokiamini kwenye maisha. Nataka nikuulize swali, wewe unaamini nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Unatafakari nini muda huu? Unajiwazia nini kwenye maisha? Mawazo kulingana na madhaifu ulionayo ni mawazo ambayo hayatakupa matokeo. Watu wengi hapa duniani huwa tunaishi kulingana na imani ya kile kitu kinachotupitia kwenye maisha. Lakini nataka nikwambie kwamba imani huja kwa kusikia neno la Kristo, sio neno la hisia, neno la fikra, neno la mawazo yako mwenyewe. Watu wengi tunapokuwa tunapitia changamoto, vikwazo, vizuizi, huwa tunahisi hiyo ndo tafsiri halisi na sahihi ya maisha yetu. Lakini leo nataka nikwambie hiyo sio tafsiri halisi. Ukisoma Waebrania 11:1 anakwambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Kusikia neno gani? La Kristo. Neno la Kristo linapatikana wapi? Kwenye Biblia. Na Biblia inasemaje? Utakuwa juu, hautokuwa chini. Utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Maandiko yanasemaje? Wewe umefanywa nabii wa kimataifa. Lakini neno likasemaje? Kwamba kila utakachokitamka kwa kinywa chako utaokoa, na utakachokifungua hapa duniani na mbinguni utakifungua. Nataka leo nikwambie kwamba una nguvu ndani yako isiyo ya kawaida. Watu wengi hapa duniani tunaishi robo ya maisha yetu na robo ya nguvu ambayo tumepewa na Mungu. Ndio maana tunaumwa, ndio maana tunateseka, ndio maana tunahangaika. Leo nataka kwenye akili yako, acha kuona mateso, acha kuona magonjwa, acha kuona maumivu, acha kuona vikwazo, acha kuona wabaya wote wanaokuzunguka. Anza kuiona nguvu ya Mungu isiyoshindwa jambo lolote hapa duniani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, matokeo unayoyahitaji hapa duniani hayajajificha nyuma ya hofu na mashaka yako, ila yamejificha kwenye kupinga kila fikra yoyote inayoleta mashaka na hofu. Imani ukiwa nayo unahamisha milima. Imani ukiwa nayo bila kuangalia unayopitia kwa sasa, nakupa uhakika yale unayopitia kwa sasa yataanza kukuogopa pale unapoanza kuyapuuza. Watu wengi hatujui, lakini pale unapoacha kitu ukaacha kukiogopa, kinakuogopa. Lakini unapoishi kwa kukiogopa kile kitu kinakutesa. Watu wengi hapa duniani matokeo ya kuteswa na magonjwa ni kwa sababu tunahisi magonjwa yana nguvu kuliko imani ya Mungu kwenye maisha yetu. Tunahisi maadui wana nguvu kuliko maisha yetu. Tunahisi wachawi wana nguvu kuliko maisha yetu. Lakini leo nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ukianza leo kumwona Mungu yuko juu ya magonjwa, Mungu ana nguvu kuliko wachawi, Mungu ana nguvu kuliko chochote kile unachokiona kwenye maisha yako, nakupa uhakika hakuna kitakachokushinda. Maneno haya nayoyaongea ni maneno ambayo ni roho tena ni uzima, yatakubadilisha leo leo. Nataka nikwambie kabla ya siku ya leo kuisha, utaona muujiza ukitenda kazi kwenye maisha yako. Ni mara ngapi unapitia changamoto? Ni mara ngapi unapitia vikwazo, na vile vikwazo unaviona ndo Mungu wako kwenye maisha? Leo badilisha katiba. Ukibadilisha katiba, shetani anakukimbia, giza linakukimbia, magonjwa yanakukimbia. Anza kuplace Mungu kwenye maisha yako, ni namba moja. Anza kumwona malaika wa Bwana dakika hii. Anza kumwona Roho Mtakatifu akiondoa magonjwa kwenye mwili wako. Anza kuona nguvu ya Mungu ikianza kutembea kuanzia kwenye utosi mpaka unyayo. Dakika hii ninachokiona sasa hivi kwenye maisha yako, kila chochote kibaya kipo kinaondoka na neema ya Mungu inaanza kukujaa kuanzia dakika hii. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, dakika hii maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Acha kulia, anza kumwamini Mungu. Ana uwezo wa kubadili historia ya maisha yako kuanzia dakika hii. Usiogope jambo lolote hapa duniani, wewe unaushinda ulimwengu. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.